Mliohudhuria na madarueshi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku sita au tano mara tu baada ya mzee wangu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah na jopo lote la Baraza la Ulama Taifa kunikaimisha kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, moja kwa moja nilipata mwaliko kuhudhuria siku ya bahari na viumbe hai wa baharini duniani. Ilikuwa ni tarehe 8 mwezi ule. Lakini muda mchache nilialikwa, ilikuwa tarehe 22 Machi, nilialikwa siku ya wanyama pori wakina simba, ngedere, chui, nyati duniani. Najaribu kukumbuka matukio. Mwezi wa 5 tarehe 14 nilialikwa siku ya baba duniani, na mwezi ule ule tarehe 19 nilialikwa siku ya mama duniani. Hivi ninavyosema, ofisini nina mwaliko wa siku ya miti duniani. Mbona mnacheka? Ndio kazi yangu. Wazee hawa wamenichagua na mimi naalikwa, naenda kuwawakilisha kama shekhe, kaimu shekhe wa mkoa, na ninakaa na alhamdulillah, inakuwa mambo mazuri sana kuhudhuria ule siku ya samaki ile. Vitu nilivyovipata, ukiacha ile posho nilipata na ilikuwa nzuri, nikapata ubalozi wa samaki duniani, yaani balozi wa samaki. Hivyo vina maana yake sana. Umenielewa vizuri? Nasubiri Allah. Hivi ndio shajaratul janna. Umefahamu? Mbona hiki tena kinaondoka? Mzee Jongo ndio hivyo, nimehudhuria hizo na picha ninazo. Na humo nimepata bahati, nilikuwa mikutano yote ina mawaziri husika wa vitu hivi. Ile siku ya bahari na samaki nilikuwa na ndugu yangu Sheulege, na yeye ndo akanipigia debe, sababu kuna maneno nilisema sema pale, akasema huyu mpeni ubalozi wa samaki. Hivyo mimi ni balozi wa samaki Tanzania. Perege, Tasi, Kambale ananihusu. Na hivi karibuni ameniambia yatatoka mabango, yatawekwa mabango yale. Asante. Mungu akupendezeshe kama kilemba chako. Yatatoka mabango. Sasa hapa kwenye mabango nafikiri ndio kutakuwa kuna kazi hapa. Kuna watu wakiniona nimekaa hivi alafu hapa akasimama Sato watasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hapo ndo nina wasiwasi. Lakini wako watu wenye mtizamo wa mbali sana, watasema sawa sawa, watasema sawa sawa, Walidi sasa anafanya kazi mpaka kwenye samaki.
Umefahamu? Sheikh Yusuf, wewe utakuwa upande gani wa inna lillahi au upande gani? Maanake kuna watu siku hizi nini tu ikikatana na akili yake anakusukumia inna lillahi. Unaona kule tulielezwa kuhusiana na ile siku ya samaki, ilianza kuelezwa bahari faida zake, kwamba bahari inafanya kazi nyingi sana. Kwanza ni mwajiri mkubwa. Mwajiri, kuna watu wengi sana maisha yao sababu yake ni bahari. Kweli si kweli? Kuna watu wanaondoka huku wanakata ndazi, lakini asubuhi yuko feri, akikosa feri anakwenda Msasani, ye anapita nje kwa nje, akikosa Msasani Kunduchi, Ununio, Mbweni, Kaole, Bagamoyo, mpaka apate. Na akija mitaani huku oye oye, mzigo kapata. Sababu yake nini, Sharifu? Bahari. Wapo watu kwa hili pale tulielezwa habari za mikoko, kwamba ule mkoko ule una kazi nyingi sana. Mkoko mmoja katika kazi ya kuhifadhi mazingira haya yetu unashinda miti 10 ya kawaida. Mkoko mmoja. Wanasema sisi huku duniani na mazingira kuna, yani hapa tulipo kila mmoja na pumzi yake, ndivyo sivyo? Kila mmoja na harufu yake, inategemea sana ya kwapa au, lakini harufu mbaya sana. Lakini kwa kuwepo ile mikoko kule inanyonya harufu yetu hii. Hapa tumekaa kama tumejitia nyudi. Tumsalie Mtume Muhammad. Na anakuambia usikate mpaka ifikie miaka kadhaa, ikatwe ili ikatengeneze vya kutengeneza. Mbao bora duniani ni mkoko, kisha mnazi. Tumeambiwa walivyokuja kuguswa samaki, hapo ndo nilipokuja kusema mimi hapo nikapewa ubalozi wao. Usema shehe, unasemaje? Na aya za samaki tena utanifundisha. Nilianza ile bahari, nimeteremka nalo mpaka nikafikia pale, lahman tariyan litastakhriju minhu hilyatan talbasunaha rastion wa tara alfulka fiha mawa. Allah Allah, sallu ala nabi. Nilitembea sana pale katika wale samaki, nikaeleza nini maana ya lahman tariya kwa mujibu sasa wakina Suyuti, wakina Kutubi, wakina Jalalain walivyoeleza lahman. Nilitembea sana, nilitembea kwa baraka za wazee, wamekaa wale wazungu wananisikiliza. Nilitulia pale, lahman tariya litastakhriju minhu hilyatan talbasunaha watara. Nimeeleza kwamba hakuna chakula bora duniani kumshinda samaki. Chakula bora kushinda ana madhara, ni chakula pekee kisheria kinaweza kuliwa hata ukikuta kimekufa. Aliulizwa Mtume Muhammad kuhusiana na nini bahari, Mtume akasemaje? Tahurun hilun. Walikuwa waijui hadithi hii, nikawatandikia kwamba wewe ukimkuta samaki kafa kamchemshe, analiwa, haina haja kumwelekeza kibla na kupiga bismillahirrahmanirrahim. Sasa ingekuwa kuna haja ya kuchinja wale samaki, hebu niambie, umenunua fungu la dagaa, unaanza kuchinja saizi mpaka saa ngapi? Kwanza uwapate hai, umwekee goti cha. Nilitulia pale nikatia na Uislamu mle mle. Wamenipa ubalozi wa samaki. Nafaa yatatoka mabango, kaimu shekhe wa mkoa na pelege wake. Na siku ya wanyama nilisema nimekwenda tarehe 22 lakini kuna siku ya baba, kuna siku ya mtoto, kuna siku ya mama. Niwaulize, hivi samaki leo anawekewa siku kwa sababu ya nini?
Liwa yeye ndio chakula bora, chakula chenye kutia nguvu, tena nguvu zote za kubeba na zile za usiku za kulalalala. Kuna samaki maalum yule anaitwa papa kinengwe. Ukiweza kujua hawasi zake basi we uzeeki. Nimeeleweka eh? Sirudii. Papa yule kinengwe ana kazi sana. Hata huyu pweza, wewe unakosea, pweza sio yule anauzwa na mafuta na nini. Yule wa kukanika juani, unamwanika katika kamba, kisha unamla vile vile na kitunguu maji. Habari yake kubwa, sirudii. Nimeeleza zote zile. Sasa hizo ni faida za samaki duniani. Nikwambie hiyo ni kwa mujibu wa UN, United Nations, na mapesa mengi yanatumika kwa ajili ya kulieleza hilo. Dunia imekubaliana, wasomi watu wakubwa, kwa faida ya nani? Samaki kwetu sisi. Je, yule aliyokuja kutuelezea faida za huyu samaki ana haki ya kuwekewa siku? Hapo ndio alikuwa anakuja. Aliyokuja kueleza kama kichwa cha samaki faida yake ni tofauti na ule mwili wake katika matumizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, zipekue hadithi. Kuna baadhi ya samaki Mtume anakuambia usile vichwa vyao, na kuna baadhi ya samaki anakuambia kula sana vichwa vyao, hasa kwa wanafunzi wenye kusoma. Kuna kichwa cha samaki ukila unatengeneza zile plus plus za ubongo wako. Mwanadamu ana ubongo uliogawanyika sehemu hizi sote tunajua. Kuna hichi kipande cha mbele kinaitwaje? Blanketi la kulalia. Kuna kipande cha mbele kina jina lake, katikati kina jina lake, cha nyuma kina jina lake. Ndio aliposema mwenye kusema hapa wakati anatuelezea Sheikh Koba, tuje madarasani na kutajia. Mwenyezi Mungu anataja sehemu nyingi zote za ubongo hizi, nakutajia moja tu. Kuna sehemu ameitaja nasiyatun, Inasemaje ile aya? Nasiyatun kadhiba hafi. Sio ubongo wote, ni sehemu ya ubongo ndio yenye kufanya kazi hiyo, na hiyo inachelewa kutulia hata mtu akifa. Na mtu akiwa anakuongopea, ukitaka kujua huyu ananiambia ukweli au uongo, wataalamu wanakuambia mshike kichwa. Wakati anaongopa, ile sehemu inakueleza. Soma, soma, usiende mbali sana. Soma kanuni ya Ibn Sina, kanuni ya Ibn Sina. Mmoja katika wachuoni anasema, waman yuakhidhna lima nasina falyanzur kanuna libni Sina. Wale wanaotusema si hatujasoma asipate tabu, akafungue kitabu cha kanuni cha Ibn Sina atayakuta yote haya. Kanuni Ibn Sina. Unaona mzee Mtoro kasema kanuni, analala nayo, anaswali kutwa mchana. Umeelewana? Sasa lazima ikiwa tuna siku ya samaki, tuna siku ya wanyama pori, Tuna siku ya baba, tuna siku ya mama, tuna siku ya mtoto, tuna siku ya mchanga. Lazima alokuja kutuelezea hivi vitu yeye awe na siku zote. Inathibiti wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rudi kule kwa Amiru Shuara Ahmad Shauki katika kasida yake Wulida Alhuda, kuna sehemu anataja fa idha rahimta fa anta si ubeti tunaojua adhani fi dunia umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa nafasi zote, baba yeye, mama yeye. Kwa sababu ndio aliyokuja kufundisha tumjue baba, ndio aliyokuja kufundisha tumjue mama, ndiye aliyokuja kufundisha tumjue samaki, nyani, nyoka na watu wote. Huyu lazima awe na siku, lazima United Nations lazima wajue hilo.
Na sisi huku sasa akitokea mtu kwamba msimwekee huyu, sisi tuna wasiwasi naye, aanze akakanushe siku za hao ambao sisi wengine tutachukua ubalozi. Na unajua ukiwa balozi mtu mambo yanaenda ndio mambo kullu shahri balozi. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limekuja na wiki ya Mtume Muhammad, limekuja na wiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Dar es Salaam. Wiki imezinduliwa juzi, jana imeanza kufanya kazi. Kauli mbiu ya wiki hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamii, kwa sababu yeye amekuja kufanya kazi ya kijamii. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Msalini Mtume. Aya hii ameisema Muhammad Al-Habib Muhammad Ali Al-Habshi katika kitabu chake cha Simtu Dira, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur. Akatia neno napenda niliseme, faman fajaatuhu hadhihi al-bishara, faman fajaatuhu hadhihi, mtu alioisikia aya hii ghafla kama hivi imesoma na tafsiri yake, fatalaqaha biqalbin salim, akairukia kwa moyo uliosalimika na magonjwa ya husda na nini, moyo unaotaka kuongoka, moyo unaotaka faida. Nasikia aya hii nasema huyu faqad hudiya ila siratin mustaqim, ndiyo aliongozwa hiyo sirata mustaqim anayoiomba kila mwenye kuswali swala tano mara 17 ndani ya masaa 24, mara 2 alfajiri, mara 4 ya dhuhuri, mara 4 tena alasiri, mara 3 magharibi na mara 4 isha. Ukipiga hesabu unapata mara 17. Unasema ihdinas siratal mustaqim. Huipati ila utalaki hadhihi alaya, aya hii laqad ja'akum rasulun, laqad ja'akum, laqad jaa. Hii fiili hii ilikuwa hii ni fiilu lazim, haipati mafuulu ila itaadishwe. Ilikuwa laqad jaa ilaikum, wakina shaka bilhamzi watadhifi addi ma lazim wa harfi jarrin in thulathiyan usim wa ghayrahu addi bima ta'akhkhara wa in hadhaftahu falaziman yura. Mungu awarehemu mashaka zetu, maki wengine tungekuwa wakabaji. Mungu awarehemu kabisa. Lakini walitoa umri wao, wakatoa mali zao, wakatoa ilmu zao, wakatupa sisi. Kwani tusiwaombee Mungu? Na sio lazima kwenye magorofa, humu chini ya miti wanatuambia hapa, hii ilikuwa laqad jaa ilaikum, mbona haipo ila iko wapi? Kwa sababu ya uhakika wa ufikaji wa mtu huyu kwetu, ila ingemchelewesha. Ilikuwa hana haja ya swila. Jaa zote zilizokuja katika Qur'ani zote zimekuja kwa harfu jari. Wajia yaumaidhin bijahannama, kuna wajia yaumaidhin jahannam, imekuja ba, sababu jahannam lazima iwekwe swila. Lakini Mtume Muhammad kalla wakati anakuja tu yeye mwenyewe ndio swila, laqad jaakum, kishafika. Sasa sisi huyu mtu katufikia, tunampiga mateke kwa lugha nyingi za mbali, kupotezana. Utaambiwa haya hayakufanyika, haya hayafai. Huyu jaana kisha tuja, kisha tujia. Lakini ndio siku zote shetani namna alivyo, Shetani akitaka kumpoteza aliyosoma, ngoja wasafiri hapo. Shetani akitaka kumpoteza aliyosoma, akishakujua Ustadh Abdu unajua, haji hivi hivi, anakuja na mipango. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida. Shetani akitaka kumpoteza mtu humpoteza upotevu wa mbali, hakujii tu hivi hivi, kwa sababu wewe si unazo material. Anakuja na ujanja ujanja, wewe mwenyewe unaona uko sawa sawa, kumbe ushaumia. Ndio shetani alivyo. Unatakiwa ufanye dhikri, anakwambia dhikri ya nini? Soma Qur'an, dhikri, dhikri. Unaanza kuchukua msahafu, billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida. Umelala, ukiamka udenda na udhu wenyewe huna. Kumbe ilikuwa unatakiwa ufanye dhikri kwanza, ikuoshe, ikusafishe, ikutengeze, uchukue msahafu usomi, hulali. Lakini shetani hakwambii hivyo, anakwambia dhikri, soma Qur'ani wewe. Alharfu likulli harfin hasana walhasana bi'ashri amthaliha. Anakutiatia maneno pale mpaka unaacha dhikri, unakimbilia msahafu, huwezi na ushachoka, unaufunga ule msahafu na udenda. Tunamwekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ni panaunganisha maneno, anasema Sheikh Mziwanda, wa may yu'azzimu sha'air Allah fa innaha, ndo mzunguko wake. Wa may yu'azzimu sha'air Allah fa innaha kila unachokiona fil kaun shi'arun min sha'airillah, samaki min sha'airillah, pweza min sha'airillah, kofia yako min sha'airillah. Lakini kubwa zaidi ni Mtume Muhammad, ana meza zote hizi. Mungu akampigia muhuri wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kofia imo, samaki wamo. Hivi inaanza wapi inaishia wapi? Unadhani lil alamina inaanzia pale alipozaliwa wewe kuja yeye? Kila tangu ilipoanza hiyo alalam, Muhammad huwa rahmatu. Hii inaeleweka vizuri? Alalam ilianza wakati gani? Pale alipozaliwa Mtume, ilianza huko. Kwa hiyo Adam, Mtume ni rahma kwake. Nuhu, Luti, Mtume ni rahma kwake. Musa, Mtume ni wama arsalnaka illa rahmatan, anatoka Mungu tu. Lakini kila kullu ma siwa Allah fahuwa ila alam min bidaiha ila akhiriha wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Asante shekhe wetu. Ikiwa kama kuna sikukuu ya samaki, vipi kumkusanyikia Mtume? Mwenyezi Mungu amjalie kila la khair. Hadhara iko vizuri mpaka dakika hii, imetulia na rehema zinamiminika. Angalizo, kabla madrasa mjapiga, zimebaki madrasa tatu: Mujitahida na Tarbia. Kama kila mmoja atatumia dakika.